Kazi ya Kenya.
Okay. Mheshimiwa Gachagua, una sound kama mtu katika hii kampeni yote ulitumika vibaya kwa kampeni za Mheshimiwa William Ruto. Hiyo ndio hali ilivyo? Do you feel like you were used or you feel like your interests were not catered?
Yes. No. No, nilitumika vibaya. William Ruto alitumia mimi vibaya sana. Na alitumia jamii yangu ya mlima vibaya sana. And we are not happy. Na tutalipa yeye wakati ikifika. Kwa hiyo ametufanyia. Tutamlipa vizuri. Alitudanganya. Alisema hatatesa naibu wake. Amekuja amenitesa, amenifukuza. Alikuja akasema hatatesa jamii ya mlima, ametufukuza kazi karibu sote. Amekuja, ametutukana, ametuita wakabila. Sisi tulimpigia kura na tulikuwa na Mkikuyu wetu anaitwa Mwaura. Hatukumpigia, tulipigia Ruto, anatutukana na tuita wakabila. Amerudi pale anajaribu kuunganisha jamii zitupige, jamii zimekataa. Na mimi nashukuru sana. Siku tumekuwa hapo Wamunyoro, watu ya mlima wamefurahi sana, waliona Matiang'i hapo, wakaona Kalonzo hapo, wakaona Muturi hapo, wakaona Linturi, wakaona Wamalwa, wakaona Noah Wekesa, wakaona Moses Akaranga, wakajua kabisa ile mpango Ruto alikuwa amepanga ya kutenga jamii ya mlima imesambaratika. Jamii zingine zimekubali kufanya kazi na watu ya mlima. Na sisi ni wangwana, by the way. Wacha nikwambie, na Wakisii watajua sisi ni akina nani kama tutatembea hii safari pamoja. Na mimi naomba tutembee pamoja. Naomba tupige kura debe moja this time.
Okay.
Na vile tunafanya biashara na nyinyi, nataka tusaidiane kisiasa. Sisi ni wangwana na sisi ni watu ya shukurani. Kama sisi hatukuwa wangwana, hatungefuata Ruto, hatungeunga yeye mkono. Tulikuwa tumemwahidi na tukampatia. Kufika pale akakuwa na madharau, akatugeuka. Na mimi nataka mjiulize nyinyi Abagusii, kama sisi tulimpatia kura, ametugeuka, ametufanyia madharau, nyinyi hakupigia yeye, atafanyia nyinyi nini? Sasa hii Charles Nyachae amekataa. Hii Bitange Ndemo alikuwa anataka kutoa. Pale ma PS amenyima nyinyi. Pale mambo ya dini imekwama. Sasa hata mimi niseme kama sasa huyu Matiang'i hakutengeneza Sironga Girls siku alikuwa CS. Nini mngesimama nayo pale ya kuonesha kazi ya serikali? Yeye wakati ya Uhuru at least alisimama na hiyo, na ile Nyambaria High School. At least there are few things alifanya ambayo inaonekana. So mimi nikwambie ndugu yangu, mimi na watu wetu walitumika vibaya. Hakuna mtu atatumia sisi vibaya tena. Sisi tumejipanga, tuko na chama yetu, tunapanga mambo yetu. Na sisi tumetafuta marafiki na tunafurahi ya kwamba among our new friends are the Kisiis.
Oh.
We are very happy. And I want to tell the community tumefurahi. Na hivi karibuni Fred Matiang'i akirudi tunatembea. Unajua hatutaki kuja boma ya mzee bila yeye kuweko. Itakuwa ni bad manners. Kwa sababu sisi ni watu tuko na heshima. Na tukitaka tukija Kisii tupitie na mwenye boma. Kwa sababu inatakana namna hiyo.
Okay.
So that tukuje tutembee tuongee na Wakisii na pia ni wapime kabisa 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 kama wameamua.
Mbona una utuamini?
Uko na utuamini.
Mbona unatushuku?
Unajua Kikwetu wanasema mtu ambaye ameumwa na nyoka nyeusi hata akiona nyungu anakimbia. Mimi nashuku kwa sababu nimeona Arati pale akisema Matiang'i ndio kiongozi wetu. 3 days after nimeona kusema ati Matiang'i arudi kwa Raila, ati kwa ODM.
Lakini Arati alisema Matiang'i
Sasa lakini ni kama
Alimuinvite tu kwa chama.
anahitaji na wale wamsaidie sababu hatapatiwa kura kutoka kwa jamii moja tu.
yeah. Sasa si hiyo chama ndio mmekuwa. Si mmepata hasara, mmepata nini hapo kwa ODM? So yeye kama mmekutana pale mmesema huyu ndio kiongozi. 3 days after amesema ati wewe rudi ataenda kwa ODM kwa baba. Sasa mimi nikaanza kushindwa, these Kisiis, are they serious?
Yeye alisema baba aunge mkono Matiang'i sababu anahitaji ya watu wote.
Baba hawezi, baba si amesema kura zenu hazitoshi. Si kura zenu ni muhimu kwake zikimunga mkono. Si ndio? So tena nimeona vijana wanatusi Matiang'i, hakuna mtu anaongea. Hiyo ndio kitu imenishangaza kwa sababu kama anatusiwa, mimi nimeona mumemlaki pale maelfu ya watu na shangwe na vigelegele na jamii imefurahi inasema kiongozi wetu. Siku ine anatukana na watoto, watu wamenyamaza.
Your Excellency, Kimani Ichung'wah ndiye kiongozi wa wengi bungeni na yeye anasemanga maneno akiwa mlima, anaongea juu yako sana.
Haongeagi akiwa mlima, anaongea akiwa nje.
Hata Japhet aliongea, hakuongea akiwa Kisii.
Sasa lakini